Chini ya dhambi, kiasi kwamba bila ya mkombozi anayeitwa Yesu kutokea, ulimwengu wote ungeendelea kubaki chini ya dhambi. Haleluya! Kwa hiyo ikabidi Yesu aje kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu wote, kwa sababu tunaamini kwamba sisi sote ni wana wa Adamu. Haleluya! Hapa hakuna tofauti, awe ni Mwisraeli, awe ni Mwafrika, awe ni mzungu, awe ni Mwarabu, wote ni wana wa Adamu. Dhambi iliingia kupitia Adamu, na kwa sababu hiyo watu wote hata ambao hawakufanya kosa lile alilofanya Adamu wanakufa. Haleluya! Na vivyo hivyo kupitia Yesu, pale tunapomwamini Yesu tunapata msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pale unapopata msamaha wa dhambi unakuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako una uhakika kwamba hata nikifa muda huu ninakwenda mbinguni. Mimi sio miongoni mwa wale ambao wanaishi wakiwa hawana uhakika kwamba wakifa itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisingekuwa na uhakika huo, nisingekuwa vile vile na sababu hata ya kushuhudia hizo habari za Yesu, kwa sababu vile vile napoteza muda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na juu ya hilo, hata mitume kama wasingekuwa na uhakika kwamba wakifa wanakwenda mbinguni, wasingetumia muda wao, wasingepoteza mali zao, wasingetumia muda waliokuwa nao wahubiri watu habari za Yesu, wasingeacha kutafuta mali hapa duniani kujitajirisha, watu kama kina Paulo, kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo, watu ambao walikubali kutoa maisha yao kufa kwa ajili ya Yesu, kufa kwa ajili ya Injili. Wasingekubali kuingia gharama kubwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndani yao wasingekuwa na uhakika kwamba wakifa watakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa bahati nzuri, kabla hata Yesu hajasulubishwa msalabani, wanafunzi wake walimuuliza Yesu kwamba Bwana, tazama sisi tumeacha wake, tumeacha ndugu, tumeacha mashamba, tutapata nini kwako? Tumeamua kukufuata wewe, tumeacha vyote, tutapata nini? Walimuuliza hilo swali Yesu kabla hajafa. Yesu akamwambia, ninyi ambao mmeacha wake, mmeacha ndugu, sijui mmeacha akina dada, akina kaka, mmeacha mashamba, mmeacha biashara, mmeacha uvuvi, mmeacha nini, kwa ajili yangu mimi mtapata mambo haya, mambo haya, mambo matatu. Jambo la kwanza, hao wake na ndugu na nani mliowaacha mtawapata, yaani mashamba na kila kitu ambacho dunia inaweza ikakipata na nyinyi mtakipata. Kwa maana ya kama ni kuoa mtaoa, kama ni kuwa na watoto mtapata watoto, kama ni kuwa na mashamba mtakuwa na mashamba, kama ni kuwa na utajiri mnaweza kuwa na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alisema mtapata 100% ya kila ambacho ulimwengu unapata. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, katika huu ulimwengu mtapata kitu kinachoitwa udhia. Udhia maana yake mtakuwa watu wa kukataliwa, mtakuwa watu wa kupingwa kwa sababu nyie mnanifuata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnakumbuka vile vile Yesu alisema mwanafunzi hawi mkuu kuliko mkufunzi. Kama Yesu alikataliwa na wafuasi wake vile vile lazima wakataliwe. Kwa hiyo watapata udhia, watakuwa watu wa kukataliwa, watapata mateso kwa sababu tu ya kumfuata nani? Kumfuata Yesu. Na jambo la tatu ambalo Yesu aliwaambia kwamba kwa sababu wameamua kumfuata yeye, jambo hilo watalipata, ilikuwa ni kitu kinachoitwa uzima wa milele katika ule ulimwengu unaokuja. Haleluya. Haleluya. Na huo uzima wa milele unaingia ndani ya mtu mara baada ya kumwamini Yesu, mara baada ya kuamini ile kazi iliyofanyika pale msalabani, kwamba Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka. Mtu anapoamini huo ukweli, anapomkiri Yesu, mtu huyo anaokoka. Na kwa sababu hiyo tunasema huyo mtu amepokea Yesu, amepokea uzima wa milele kuanzia muda huo. Haleluya. Na huo uzima wa milele unaanza kufanya kazi ndani ya mtu kuanzia muda huo. Hatusubirii eti baadaye ndio tutapokea uzima wa milele, utakuwa umechelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haiwezekani umpokee Yesu, umpokee Roho Mtakatifu, halafu ndani yako kusiwe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie pale Wakorinto wa kwanza sura ya 15 tunapoenda kumalizia malizia.
Mwingi sana, tunaenda kumalizia. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 pale kuanzia ule mstari wa 12. Kumbuka somo linasema msingi wa imani ya Kikristo. Msingi wa imani ya Kikristo ni nini? Imani ya Kikristo imejengwa juu ya nini? Juu ya fundisho gani? Ni fundisho gani ambalo ni kuu katika imani ya Kikristo? Haleluya. Hiyo ndio somo la leo. Kuanzia mstari wa 12 pale Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Biblia inasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Huyu ni Paulo anaendelea kuzungumza. Kwa nini watu wengine wanasema kwamba hakuna ufufuo wa wafu? Kiama ya wafu maana yake ufufuo wa wafu. Ikiwa Yesu anahubiriwa kwamba Yesu amefufuka, kwa nini watu wanasema? Kwa nini watu wanahubiri, wanawaambia watu kwamba hakuna kiama ya wafu? Kwa nini watu wanasema kwamba mtu akishakufa imetoka, ndio imeishia hapo? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia watu wakisema kwamba mtu akifa ndio imeishia, habari yake imeishia hapo? Kama umewahi kusikia hivyo, ni sawa sana vile ambavyo Paulo anazungumzia hapa kwamba basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu, yaani hakuna ufufuo wa wafu? Haleluya. Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Ndio Paulo anasema kwamba kama hakuna kiama ya wafu, yani kama hakuna ufufuo kwa wale ambao wamekufa, wao wamekufa katika haki, wao wamekufa katika dhambi. Kama hao wafu hawafufuliwi, basi hata Yesu mwenyewe vile vile hakufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, kufufuka kwa Yesu ndio msingi wa wengine kufufuka. Wao ni wenye haki, wao ni wenye dhambi, lakini kila mmoja ataelekea mahali pake. Waliokufa katika haki wataelekea mahali pao, waliokufa katika dhambi nao wataelekea sehemu yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema kwamba tena kama Kristo hakufufuka, kama Kristo hakufufuka, ule mstari wa 14 pale. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Ikiwa unakubali kwamba Yesu hakufufuka, hapo unapoteza muda. Tena ingebidi uondoke hata sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ninafanya hivyo kukusaidia kwamba usiwe unapoteza muda. Ikiwa unaamini kwamba Yesu hakufufuka, ikiwa unaamini kwamba hata ukifa hautafufuliwa, you are just wasting your time here. You better flee our chair, you better flee our bench. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora tu urudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba imani yetu itakuwa ni bure, kuhubiri kwetu kutakuwa ni bure, kukusanyika kwetu kutakuwa ni bure, na sisi tutakuwa ni mashahidi wa uongo, kwa sababu tunaiambia dunia kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Sasa wewe umekaa hapa tunasema kwamba Yesu hakufufuka, tutakuwa tunapoteza muda. Utakuwa unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumza hivyo, anataka kukazia, kuonesha ni kwa kiasi gani huu ukweli ni wa muhimu kujulikana kwa Wakristo. Kwa sababu hapa Paulo hazungumzi na dunia, alikuwa anazungumza na Wakorintho, yani watu ambao wamemwamini Yesu. Anazungumza